Tunafikia mwishoni mafundisho ya Yesu kwenye ile hotuba yake ya mlimani. Kama tunavyofahamu, hotuba ya mlimani ndio ina kiini cha mafundisho ya Yesu. Na leo anasisitiza kwamba imani pasipo matendo haitufikishi popote. Lazima tutafsiri imani yetu katika matendo. Pia tunaalikwa kujenga maisha yetu katika misingi imara. Misingi imara. Maisha ya familia, maisha ya jumuiya ndogo ndogo, maisha ya jumuiya ya parokia, ya taifa letu ijengwe katika misingi imara. La sivyo, matatizo yakitokea tutayumba yumba. Matatizo yanatokea kwa wote, wema na wabaya. Lakini wale ambao wamejenga maisha yao katika misingi imara hawatayumbishwa. Kutakuwa na mvua, kutakuwa na mafuriko, kutakuwa na migongano, wanabaki katika mstari ulionyooka. Na msingi huo ni mafundisho ya Yesu, ambao msingi wa kwanza kabisa ni upendo. Upendo, kuvumiliana, kusameheana. Basi mara nyingi tukitazama tutaona tunapungukiwa. Basi ili tuweze kustahilishwa kuadhimisha ibada hii, tukiri udhaifu wetu na kuomba msamaha.